Chomwibia mwenzake, mwenzako kapiga matuta, anajitayarisha mwezi wa Ramadhani vizuri, ndizi ishakuwa tayari, wiki ijayo anatia nia kwamba anaenda kuivuna, anakuta tayari mtuna ishaondoshwa zamani. Yaani nguvu za watu mnazila, unaiba. Namkumbusha hivi Abu Nuwasi alipoibiwa, hata hakutetereka, alitoa darsa, alimzungumza sana Utba bin Ghulam kutaka msamaha. Huyu bwana alikuwa mbabe katika mji wake zama hizo, watu wakipigana kwa panga na nini na kutumia ubabe, nguvu za mtu, akiogopewa bwana, anaingia nyumba yoyote, anachukua mke anazini, hakuna anomshika. Anaingia hoteli yoyote, anakula, anashiba, halipi, na mambo mengine balaa, watu wote iliko ameshaemewa. Lakini shekhe alikaa msikitini akazungumza habari ya tauba, kuwaeleza watu, jamani, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, Mungu yuko karibu. Shekhe akawa anatoa darsa, anasema kuna mtu kaua watu 99 akataka msamaha, akataka msamaha, alikaenda kwa mtu mcha Mungu, yadahu billaili liyatuba musiu nahar wa yabusutu yadahu binnahari liyatuba musiu llail hatta tatlu shamsu musiu llail hatta tatlu shamsu musiu llail hatta tatlu shamsu min maghribiha. Ananyosha usiku Mungu maghribiha, ananyosha usiku Mungu ananadi maghribiha, ananyosha usiku Mungu ananadi nani tumsamehe, na vile vile mchana anapiga kelele, lakini si hatuna habari. Mtu akaifanya kazi, tumsalie Mtume. Lakini muda mrefu ukapita, Utba anaona ndo vile vile, sio sijui kama ameshasamehewa au la. Akasema, Arabi, mie mja wako nimeamua kurejea kwako, nashakuwa nasali sana, lakini sioni tofauti baina ya kwamba sasa ushasamehe au la. Isiyekuwa hujasamehe alafu ushaacha ya mambo, bora nirejee alafu je kuniadhibu potelea pale. Utba atazungumza wala. Sasa ya Rabbi, mie mja wako, lakini bado nakuwekea sharti ili nijue kwamba umesamehe. Kwanza niwe na nimehifadhi Qur'an yote, nataka nihifadhi Qur'an. Alafu pili, na sauti nzuri nikisoma watoto wavutike, na la tatu, usinihangaishe kwa riziki. Ukinitekelezea hayo nitajua umenisamehe, ndo nitakuamini naenda. Si hivyo narejea tena. Utba anampa sharti Mungu. Alafu Mungu mwenyewe na ubabe wake na ukubwa wake na ufalme wake kakubali. Mungu kamjalia, kahifadhi Qur'ani yote, sauti ikawa nzuri na riziki akamkunjulia. Tizama Mungu zilivyokuwa kubwa, Mungu zilivyokuwa kubwa, 21 mpaka 30. Subhanallahi rauf, subhanallahi, subhanallahi rauf, subhanallahi rauf, subhanallahi. Lam yasifu alwasifuna ma yuta min athawabi, zimezungumzwa katika hivyo vitabu. Hasifu mwenye kusifu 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 hiyo kila siku mara 100, utaratibu wa siku kumi kumi hizo, isipokuwa hawasifu wenye kusifu thawabu zinazopewa, manake abundant of rewards Mungu anatoa.
Asante, tukushukuru Dr. Muhyiddin Ahmad Khamis, maalim siasa, na haya ambayo yamezungumzwa
Ikawa hatujanufaika na chochote katika
haya. Sasa nimeambiwa kutokana na muda hatutokuwa na masala, bali nimkaribishe Sheikh Muhammad Qasim. Huyu ni katika jamii yetu, rika la vijana ambao wanachukua juhudi za kupigana kuhakikisha kwamba jamii yetu ya vijana Zanzibar, ambayo ni jamii kubwa hata katika takwimu mbalimbali.